Kwa heshima yako nakupa muda mchache sana uende ukamuone.
Nitashukuru nesi, maana dakika moja inatosha kabisa kumuona mtu ambaye nampenda.
Paraga, ni wewe mume wangu mimi, ni wewe baba Sahil. Changamoto zote hizi napitia kwa ajili yako mume wangu. Kumbe wewe upo tayari kunitoa sadaka mimi, kunitoa sadaka mimi kwa majini. Nimehatarisha maisha yangu kwa ajili yako, ila wewe umeshindwa kuhatarisha maisha yako kwa ajili yangu. Umeonyesha udhaifu Paraga, umekubali kuniacha mimi na yule mwanaume mwingine, tena jini kabisa. Hii ndio ahadi tuliyokubaliana, tutakuwa wote kwenye shida na raha. Umeamua kuniacha kwenye shida kabisa Paraga, unasema bila ya uoga. Ina maana unipendi. Poteza muda wangu mimi kwako, nimehatarisha maisha yangu Paraga.
Kwa nini uongo umeamua kutia mchanga? Na kwa nini umenifanyia hivi? Nikikuuliza kosa langu nini unaweza kunijibu?
Hapana kabisa. Ila najua unavyoumia. Yaani najua unapitia kwenye kipindi kigumu sana. Lakini kumbuka mimi ni mtoto, tena mtoto wa kike. Na nipo chini ya wazazi wangu. Kwa hiyo ilibidi tu nikubaliane na hiyo hali. Na nilifanya hivyo kuwalizisha wao. Na alafu wewe unadhani mimi ningekataa kuolewa, wewe ungekuwa kwenye hali gani? Maana lazima ningeulizwa hii mimba ni ya nani na ningekutaja. Wewe ni kama wazazi wangu wangekukamata, mwisho wa siku unaishia jela. Mimi nimefanya haya yote kwa sababu nakupenda kabisa. Ila kama unaona mimi nimekosea kufanya hivi, naomba unisamehe. Nisamehe sana baba yangu.
Sawa. Sikutambua hilo. Na vipi kuhusu mahusiano yetu? Yanaendelea au ndio yameishia hapo?
Mimi nakupenda sana. Nimekubali kuolewa kuwalizisha tu wazazi wangu. Kiukweli upo ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana kabisa.
Mimi nilikuwa na mpango wa kukutorosha. Vipi nikikutorosha na kukutoa mbali na mji huu?
Kunitorosha?
Bado kidogo nife mimi kwa ajili ya kukuzalia wewe mtoto Paraga. Leo yupo tayari kunitoa sadaka. Paraga, ni wewe Paraga.
Hapana mke wangu. Unafikiri ningefanyaje? Ningefanyaje mimi? Ushaikuona wapi urafiki wa jini na binadamu? Nilikubali tu kwa sababu mke wangu. Nilikubali ili tuweze kumsaidia mwanetu mke wangu.
Baba Sahili haunipendi. Haunipendi Paraga. Miaka yote nilioishi na wewe, nimegundua kuwa leo ndo haunipendi. Nimepoteza muda wako. Ila asante, nashukuru sana.
Hapana mke wangu. Mke wangu.
Moses, unajifanya una roho ya paka, si ndio? Sawa sawa. Ewe macho yangu, hebu nidanganye basi, niambue patupu kuliko kuona uwepo wa Moses. Ina maana umenusurika katika ile ajali, we mpuuzi. Sawa basi, kama umenusurika kwenye ile ajali, hakika nitakuua kwa mikono yangu, nitakuua.
Samahani,
Without sorry.
huu ni muda wa kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimhudumie mgonjwa wangu.
Sawa, lakini nimemwona ana sweat sana, kwa hiyo nilikuwa najaribu kufutafuta jasho walau kidogo.
Sawa, hilo sio jukumu lako, hilo ni jukumu letu. Alafu isitoshe mgonjwa wenu ana kidonda chini ya tumbo, kwa hiyo huwa tunamsafisha kila baada ya masaa.
Okay. Vipi, mbona haulali?
Kipunje, nasubiri muda ufike. Kama ulivyosikia maelezo ya mtaalamu, nilale saa 7 na sasa hivi saa 7 bado. Hivyo nipo hapa navutavuta muda, ukifika nitalala tu.
Sasa saa 7 na iliyakuwa sasa hivi ni saa 6 na dakika 58. Zimesalia dakika 2 tu. Kwa nini usiweze kujiandaa ili uweze kuendeleza njozi yako?
Hapo kidogo kidogo iko na kitu. Acha nilale.
Yeba. Ah, chumvinyingi hapa. Ah, chumvinyingi gang na magang yake. Ah, wandegereko. Ah, mundu kinkomo basake wakulolwa.
Bila shaka ni kakaako. Naomba nenda kazungumze naye. Mwambie azime kidogo ili niweze kupata usingizi.
Usijali ndugu yangu, acha nikamalizane naye kwanza. Kaka, samahani, umefungulia mziki mkubwa sana. Alafu ndani kuna mgeni wangu anaumwa, anahitaji kupumzika. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama hutojali, ungezima au ungepunguza sauti walau kidogo tu ili mgeni wangu ndani aweze kupumzika.
Sasa ugonjwa wake mnanihusu nini? Alafu ni hapa kwangu, kwani ana kwao?
Kaka, jaribu basi kuwa na huruma.
Udugu.
Rafiki yangu, samahani kwa kuita hapa. Najua hili eneo sio sahihi kwa mazungumzo haya, lakini mimi toka siku ile ya harusi kuna jambo ambalo kwa kweli linanisumbua, yaani limekuwa likinitatiza, yaani toka siku ya harusi nimeona bora nikuite nikuambie.
Ni jambo gani hilo?
Siku ile, siku ya harusi, wakati tumekaa pale na mdogo wangu yule, kuna kijana aliingia pale ndani, lakini sikumuelewa. Yaani ni alikuja amepanic, anatoka jasho, yani ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Na yule dada pale naona alimuuliza, alikuwa anaongea kwa jazba, yani kaongea yani kiasi kwamba yani anaongea anasema kwamba anataka amuone bwana harusi ambaye anamuoa nani, anamuoa Ruby. Yani unajua kaongea kwa kupanic, yani kiukweli mimi ile hali sikupendezwa nayo na imenifikirisha sana. Sasa sijajua, yani labda sisi tumekuja kuoa binti ambaye alikuwa tayari ana mtu wake au inakuwaje?
Nimekwambia anaumwa, anahitaji nimsaidie. Naomba basi unisikilize walau kidogo mdogo wako. Na ukizungumzia kuhusu kwao, kwao kuna makelele, ndio maana ameniomba aje apumzikie hapa.
Ah, kumbe kwao kuna makelele. Sasa nenda kamwambie hapa ndo kuna makelele kabisa, aende kwao.
Unimpendike moraye, mola naye ampendike tate, ngawile tate awile.
Unataka kunipiga? Nipige basi. Hivi kaka, kwa nini unakuwa una binadamu? Yule ni rafiki yangu, ana matatizo na nimekuomba.
Nahitaji nimsaidie apumzike tu walau kidogo, utaendelea na mambo yako, lakini hutaki kunielewa. Eh? Hivi unadhani nisipomsaidia yeye sasa hivi, mimi nitasaidiwa na nani hapo baadaye? Kumbuka kwamba tupo wawili tu hapa. Wazazi wetu wote wameondoka. Eh? Aya, bahati mbaya ya Mungu mengi na wewe ukaondoka. Hivi unadhani mimi nitakuwa mgeni wa nani nisipoishi na ndugu zangu, marafiki zangu vizuri? Eh?
Labda wewe unieleweshe hapo, maana yani hiki kitu kimekuwa kikinisumbua sana. Afu ukifikiria ukizingatia yule ni kakaangu mimi. Yaani ile ni damu yangu. Yaani lazima niumie kwa hiki ambacho nilikiona. Japokuwa yeye mwenyewe hakuona, lakini binafsi nimeona nikuulize kwanza ili nijue shida iko wapi.
Ah, yaani mimi ya Mungu ulivyokuwa umeongea mengi, akili yangu ilihama kabisa. Kumbe unaongelea yule aliyokuwa getini. Ondoa shaka. Mimi pale nyumbani sijapata ratiba yote kusema sijui Ruby alipata mchumba au alichumbiwa. Hizo taarifa hakuna. Muondoe shaka kusema sijui alichumbiwa au mchumba wa mtu. Yule ni mtoto wetu. Tunamuozesha mwanaume tunayemtaka sisi. Na sisi ndio tulioamua aje katika familia yenu. Na kingine, mtoto wetu sisi mzuri. Watu baada ya kusikia wanaolewa huko ndio wamekuja, mama sio wanafanya hivi wanafanya hivi. Hayo yaache. Toka siku ya kwanza nilikwambia jambo tulifanya haraka. Kwa sababu ya vidudu mtu, vijitu visivyoeleweka vitakuja kutia nini? Kutia doa. Alafu nikuondoe shaka tu kuhusu swala uliloliongea. Yule alokaa getini yule ni binamu yake.
Kaka, kwa hili mimi naomba unisamehe.
Hakika kweli unanipenda rafiki yangu, na umeamua kupambana kwa ajili yangu. Umelibeba tatizo langu kuwa ni la kwako, na kushukuru sana. Hakika wewe ni zaidi ya rafiki yangu. Udugu wetu udugu wa kung'ara ng'alingali, udugu wa sambusa kwenye karai. Nashukuru sana.
Usijali ndugu yangu. Wewe ni familia yangu. Nitakusaidia, utanisaidia. Haya matatizo ni ya kwetu sote, usijali. Wewe endelea kupumzika.
Mdogo wangu amenizidi hekima. Kweli nimemkosea sana. Maneno aliyoongea yana kitu ndani yake. Kuna kitu nimejifunza.
Tuna kaka yetu hayupo, ndio amemzaa yule kijana. Amekuja pale ngii, mlinzi cha kwanza, cha pili wivu. Wivu wake vipi? Binamu si anaweza kamuoa. Sasa pale kaona ndoa ghafla ndio vipi? Ndio maana kashupa vile. Mimi mwenyewe nilimuona pale nikaachana naye, asinipotezee muda kaniharibia shughuli. Si umenielewa? Kuwa na amani. Hivyo siku yoyote huu mguu unakuja kwenu kuja kuona binti yangu anaishi wapi. Si umenielewa?
Lakini ya kweli hayo unayoniambia, maana sio kwa staili ile aliyoingia nayo. Rafiki yangu, mimi ni rafiki yako. Yaani sasa hivi ni udugu tena, sio rafiki. Isije baadaye ikatokea tatizo kakaangu mimi akatiwa hatiani. Rafiki yangu, mimi nakuamini wewe.
Siwezi kukudanganya shoga yangu. Sisi sasa hivi ni ndugu tulioshibana na tushibane. Hivyo tunasubiri tu. Mimi hapa ninachokiomba ukijui tu. Naomba Mwenyezi Mungu katika hii wiki ya bebe mimba, udugu uendelee kushikana, tusiishie hapa. Niko ndio kilio changu.
Basi haina shida. Karibu nyumbani.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu. Ni kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana?